Naam, ndugu mtazamaji wa vipindi vya Tanganyika TV mjini Uvira, jimboni Kivu ya Kusini, nchini DRC. Leo kwenye hapa na pale tutakwenda kuzungumzia msemo Ntaanzaje. Mtanzaje ni msemo ambao una touch uhalisia mambo mengi hapa chini ya jua. Hivyo usichoke kukifata kipindi chako mwanzo mwisho ambacho kimeletwa nami mtangazaji wako Rashidi Lusambo aka Brino, bila kumsahau kiongozi wa kipindi hichi Director Musa Abema Charles. Karibu. Mada ambayo iko mezani kwa leo tunakwenda kuzungumzia tabia. Ni tabia gani mtoto wa mtu anapaswa kuishi nazo kwenye jamii zenye kuridhisha jamii? Hivyo nasema hacha niwakaribishe vijana, karibu.
Ya, kabisa binafsi naitwa Badfire Faza from hapa hapa Ken City. Kwa kweli nimesikia ambacho mtangazaji umezungumza. Kwa kweli mtoto wa mtu anapaswa kuwa na tabia ambayo inaweza tuseme ikawa nzuri ya kuvutia. Mtoto wa mtu hapaswi kuwa na tabia ambayo haitasifika mtaa mzima. Anapaswa kuwa mfano kwa kila mtu. Unaweza kuzungumza, mwanangu unapaswa kuwa kama mtu fulani kwa sababu ya tabia yake ambayo anayo. Vijana wa sasa naona kwa wengi wanapenda vitu vya kuiga sana. Sababu mwenzio sijui kama anaibuka kipesa nini, ukafatana na tabia yake, hujui kuwa ule jamaa huenda ni mwizi, ana tabia mbaya. Hata vinginevyo unakuta mtu sijui kama anaenda kuingia kwa vitu ambavyo alikuwa afanzaji kwa sababu ya kufatana fatana vya kufatana navyo. Kwa hiyo mtoto wa mtu anapaswa kuwa tu simple nini, kama kawaida, hata mtu wote akimtizama asema huyu mtu mzima huyu.
Naam, asante. Nadhani umesikia mada. Ni tabia gani mtoto wa mtu anapaswa kuishi nazo yenye kuridhisha jamii?
Bwana ndugu mtangazaji, labda niseme kuwa naitwa Ferhat Khan. Na tabia ambayo mwana wa mtu anatakiwa afanye ili awe mfano kwa wengine, unatakiwa kwanza uwe mfano kama alivyosema mwenzangu, na uwe msikilivu na mtendaji pia. Endapo utashauriwa, wakikushauri kitu, kuwa kuchukulia na ukifanyie kazi. Unajua, niseme mfano kwa vijana wa sasa. Vijana wa sasa wanaweka tamaa pupa zaidi, wanapupia maisha. Unajikuta mwenzio ana 200,000, ana mtaji wa 200,000, 300,000. Wewe mwenyewe kwanza unakaa nyumbani unafunga mikono, unataka uvae kama yeye anavyovaa, upake mafuta kama anavyopaka yeye. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Unaona ndugu mtangazaji, hiyo ndio yangu ambayo naweza nikachangia.
Wenda nataka niulize swali limoja Bwana Ferati, nataka nikuulize swali. Leo mabinti wengi wana zile tabia za kubeba mimba, wanazalia chooni. Unakuta binti anatoka kwao, anaolewa, anakwenda kufanya wiki mbili kwa mwanaume, kesho kesho kutwa anarudi kwao. Na wazazi kweli wanakuwa wana support eti ndio kizungu ambacho tunachokililia. Je, hizo ni mila na desturi ambazo wana Afrika tulikuwa nazo toka zamani? Hasa ni vibadilisho ambavyo vinageuzwa na vitabia vile vya kuigaiga ambavyo tunaiga wale wengine ambao wanavyovifanya nchi jirani, aidha barani Maulaya.
Bwana ndugu mtangazaji, labda acha niseme kitu ambacho kinaitwa kuiga. Kuiga ni kitu kibaya sana. Maana yule mzazi ambaye anaweza karuhusu mwanaye kusema kuwa nenda kalale siku mbili siku tatu nje na utakuja tu na kusupport na kusema kuwa kizungu. Kizungu kinapeleka watu pabaya. Siku zote mambo ya kuiga huwa yanamfikisha mtu pabaya na kumfikisha sehemu ambayo hakuwa anatarajia. Unaona, katika asilia yetu sisi wana wa Afrika, mwanamke haruhusiwi kulala nje kabla hajaolewa, hususan kwenda kulala kwa mwanaume na hajaolewa. Hicho ni kitu ambacho hakiwezekani, bwana mtangazaji.
Asante. Umesikia alivyosema Kani. Kweli mila desturi za Kiafrika, mtoto wa kike haruhusiwi kulala nje kabla hajaolewa. Hivyo ni vitu ambavyo vinafanyika na vipo sasa hivi hapa kwetu mjini Uvira. Wewe kama wewe na wewe ni kijana kama wale ambao tunakwenda kuhadisia na kuzungumzia ili tubadilishane. Sijui unaanzaje kubadili watu kama nao watu kwenye tabia mbaya ili waongee tabia nzuri, wawe na tabia za kuonekana zenye kuridhisha jamii.
Unajua, kama kawaida binafsi naweza kuzungumza kuwa kuna baadhi ya tabia ambazo sometimes mtu anapenda kujiweka hemo bila kufikiri kwanza. Unajua wazungu, kuna baadhi ya vitu ambavyo wazungu wanafanzaga, wao wako kwenye business. Unanifuata? Huenda mzungu kwenye business anafanza dili yake kwa kutaka kuingiza pesa. Ila wewe unapenda kuiga sababu ule mtu alifanza hivi na anaishi hivi, unapenda staili zake za kuingiza pesa ndio hiyo staili yako wewe ya kuishi. Ndio unajikuta ulianguka, aidha ulipata ujauzito bila kujua ujauzito niliupataje. Unajishtua kwa kuvamia vamia, unaenda kuingia hata pabaya. Kama mimi kijana ambapo nipo hapa, Hapa Uva naweza sema kuwa hata Afrika nilikuwa sijawahi kuona mwanadada anavaa suruali amebanisha, sijui amechana chana vya kuchana huku. Nikija kutizama hivyo, nashoboka. Kwa kushoboka namfuata mara pili mara tatu, nilikuwa sina malengo naye. Ila kwa kutizama jinsi gani anajishika nini, ni kama nani anifanza kufikiri vitu ambavyo sikuwa kufikiri, ndio namfuata moja kwa moja na ajishtuka katika kumfuata nini, naye akalainika, akajishtuka, tukafanza vitu ambavyo sote tulikuwa tunatarajiwa kufanza. Ndio hivyo kama Wanaafrika aiza Uva nzima tunaweza kusema kuwa tujitahidi vitu vya kuiga, tuachane na vitu vya kuiga. Hakuna ambapo vitu vya kuiga vitatupeleka jamani.
Kama unavyotoka kusema, mimi kabisa hacha niseme ni support hilo swala ambalo umetoka kulisema. Kuna baadhi ya vitu vingine wazazi wanachangia. Unakuta mzazi wa kike anavaa nguo ambazo zinashindwa kuusitiri mwili wake. Ukimwona binti wake mtaani amevaa zile nguo, unamwambia dada, kwani umevaa nguo kama hizi? Anakujibu hizi ni nguo ambazo nimetoka nazo nyumbani kwetu, baba na mama wamerizia. Je, hiyo inachangia kuharibu akili za watoto wanawake pamoja na vijana wanaume wa hapa kwetu tarafani, aiza Kongo nzima, aiza barani Afrika nzima? Je, ni kweli?
Bwana mtangazaji, hicho kitu ni ukweli kabisa. Sababu mama, unapovaa nguo ambayo haistiri mwili wako, kwanza unaniruhusu mimi kijana kukuzoea. Na nikitizama umri wako ni sawasawa na mamangu, lakini si tukupatia ile respect. Sababu mamangu kwanza anajiheshimu, wewe hutaki kujiheshimu. Na ukipita sehemu kila mtu anasema kuwa huyu ndio mama ambaye ajiheshimu. Unaona hicho kitu? Labda niseme kuwa tunafuata msemo sana wa wazungu ile kusema kuwa like mother like daughter, lakini tunatakiwa tubadilike jamani. Wana Afrika sehemu ambayo tunaenda sipo.
Kipindi ni hapa na pale, mada nitaanzaje? Kwa hiyo nyie kama vijana mtaanzaje kubadilisha hiyo hali? Huenda tuangalie, tupiganishe, huenda kesho kesho kutwa tutakuwa vijana wenye kuwa na muonekano mzuri, tusiwe vijana wengi wenye kuvuta mabangi, wenye kunywa pombe, vinywaji, madawa ya kulevya, ili tupiganishe yote. Nyie kama vijana na katika hali ya kushauria vijana wenzio, mnaweza mkafanyaje ili tupiganishe hiyo hali tufikishe ukingoni?
Sababu ukitizama vijana ambao nilikuwa nawajua toka kitambo na ambapo wameshaelekea kwa sababu ya hizo bangi. Ndugu yangu, bangi kitu kibaya sana. Nikiwaza kabisa mpaka hata mtu ambaye mimi nilikuwa namfahamu kabisa alikuwa ni mtu muhimu kwangu mimi, na ndo alinifikisha hapa kidogo, alinipa mwendo kidogo, kwa sababu hizo bangi zilimpeleka kufanza kitu ambacho alikuwa haikuwa kufanza. Anajisi kuwa hapa mambo yako fresh, kumbe ameshakuwa pabaya. Wanifuata? Bangi zinamjaa kichwani nini. Kwa hiyo ndaweza kushauri wewe ambaye ndo unaanza sasa kuvuta bangi. Ndugu yangu, bangi haitokupeleka popote. Kama kuacha unaweza ukaacha. Ukijistuka fulani, mbona fulani anavutaga bangi, yeye yuko fresh. Hujui vitu gani ambavyo jamaa anatumiaga kwa kutaka kupunguza zile ndo nasema nguvu za ile bangi, kwa kutaka kupunguza nini, hujui vitu gani ambavyo anavitumia. Kama kina Bob Marley walikufa upo Ulaya. Ukitizama vile ambavyo walikufa navyo ni vile ambavyo havifai kwa mtu ambaye anapumua, tena mwanaume, kwa sababu ya ile bangi. Mimi kabisa mtu ambaye anavuta bangi naona kama ni mtu ambaye ndio kama kuharibu vitu vingi, ndio unataka kuharibu mind yako bure. Kwa kweli bangi.
Na tunazungumzia tabia na tufanyeje sasa ili tupiganishe hiyo hali tuifikishe mwisho kabisa? Maana wewe ni kijana, mimi kijana, huyu ni kijana, na sasa hivi dunia kabisa inapinda na inapindushwa na sisi vijana wa kisasa, maana tupo tofauti na wale wa zamani. Kwa hiyo ningetaka kujua kutoka hapa mtafanya msaada gani wa kushawishi vijana wale kidogo ambao wana muonekano wa kijinga kutumia madawa ya kulevya na mibangi, mtafanyaje ili wale vijana warudi kwenye usawa wao kama zamani? Maana hata wazazi wao wanakuwa wanapiga makofi, tabia za maajabu. Je, hizo sio tabia nzuri kwa mtoto wa mtu? Kwa hiyo tubadilike, na nyie ndio tutabadilishana hizo tabia. Je, mna uhakika mnaweza mkafanya hivyo kwa kubadilisha wale ambao wapo nyuma yenu?
Kuwabadilisha ni kitu ambacho kinawezekana endapo tu serikali itafanya kazi. Unajua siku zote serikali ikichukulia kitu legelege, basi jua kile kitu kitavuruga kuvuruga na kuharibu hata jamii ambayo inakuja kesho. Kama hata mtindo wa bangi. Bangi ni kitu ambacho ukitumia bangi, kwa gisi nilivyoambiwa mimi, ule moshi mmoja unafanya miezi misita kichwani. Ile miezi misita inatumika na hujamaliza ile nani yote ya sigara ile. Ukimaliza yote itafanya je, itafanya miaka mingapi kichwani? Na unapovuta bangi, jua kuwa akili yote inakutuma kufanya kile ambacho unakiona mbele yako ndio unakiona bora kufanya. Ndio maana naweza nikasema vijana tunaharibika na tunakufa sababu ya hilo. Kama serikali inaweza kachukulia ili swala ikaliweka kabisa mikononi, uende hichi kitu kinaweza kikaisha. Sababu akichukua wawili watatu wawafunge kwanza, Vijana watafunguka.
Asante Bwana Ferati, najua umoja kwa pamoja tunaweza. Kwa nini sisi tusijipiganishe kwanza peke yetu mpaka tutegemee serikali? Maana serikali ni sisi na sisi ndio serikali. Wale wapo kwa sababu yetu na sisi tupo kwa sababu ya serikali. Yaani tunasaidiana. Wewe ndugu, nataka unipe kitu ambacho kitafanya mwingine ambaye atapata kukutizama kwenye Tanganyika TV haelewe kuwa hizi tabia za kuvuta bangi, tabia mbovu, sio nzuri na sio sifa ambazo mtoto wa mtu anapaswa kusifika kwenye jamii. Hivyo nikihitaji wenda kutoka hapo utaambia wengine nini ambao wanakufuata kwa kutizama kupitia Tanganyika TV?
Ndaweza kuzungumza hivi sababu mimi na remember hapo kitambo nini, kuna kijana mmoja ambaye aliwahi kuja kwa baba yake, anamfuata baba. Baba alikuwa kabisa anavuta, baba anavuta kinoma, yani tena sana nini, bangi nyingi sana. Kijana anamfuata baba nini, anakumueleza mueleza ni kama anamuoja kutaka kumtesti baba. Baba akupenda kwa karibu na mtoto. Sasa mtoto naye akapenda kuiga staili za baba, jinsi baba alivyo. Napenda mimi nikuwe kama baba. Sasa dogo naye akapenda aanze kuwa anazunguka, amemwonaga babake na kipisi nini anapiga ndo hiyo bangi nini. Mtoto naye akapenda aanze kupiga bangi. Sasa ikakuwa ni kitu ambacho ni kama ndo kuharibu nyumba, wakakuwa kama wameharibu nyumba kwa sababu ya bangi. Unanifuata? Kwa baada ya mtoto kumweka baba awe fresh, naye mtoto kajishtuka anaanza enda vile vile kama jinsi baba yupo. Hicho kitu kabisa ni kitu ambacho kilisababisha mpaka ile familia nzima hadi mama akaamua kuwakimbia, wakabaki baba na mtoto kwa sababu ya bangi. Mimi kama shauri yangu naweza nikashauri mtu ambaye anavuta bangi aache kuvuta bangi. Unajua kama ulikuwa maskini unapenda eti ndatajirika kupitia hivi vitu vinanipunguza stress, nilikuwa maskini napenda niwe tajiri hivi na hivi. Sio fresh.
Sawa sawa, asante sana. Kwa kumalizia malizia, sijui utawaambia nini vijana wenzako ambao wanakufuata kupitia Tanganyika TV?
Vijana ambao kitu ambacho naweza nikashauri vijana wenzangu, kwanza kijana ni mtu ambaye anatakiwa aangalie future. Leo uko hivi, kesho unatakiwa niwe kama vile. Unajua siku zote mtu mwenyewe ndo anajijengea heshima. Na kama mtu anatokea kuheshimiwa, ni yeye mwenyewe ndo kafanya yeye aheshimiwe. Na endapo utachukua na kuanza kufata tabia mbovu mbovu, ndugu yangu, siku zote utabaki nyuma. Utakuta hata mdogo wako ambaye anayekufuatia mara 5 ndo atapita mbele na anakuzidi wewe.
Naam, asante kwa kumalizia. Kweli wacha niseme kitu ndugu mtazamaji ambaye unaendelea kutufuata kupitia Tanganyika TV. Unapaswa kuelimisha mtoto, mfunze mtoto, mbadili mtoto kwenye maadili yote, maana dunia sasa hivi ipo tofauti. Mtoto wa mtu anapaswa kusifika tabia nzuri, mtoto wa mtu anapaswa yani hawe na heshima, haheshimu wazazi. Nami nilikuwa mtangazaji wako Rashidi Lusambo aka Brino kupitia Tanganyika TV nikiwa mbele ya kamera.